Jambo la tatu, thalithan, an takuna bikran, anatakiwa awe bikira. Imeleka. Bikra ni yule ambaye bado hajaingia katika ndoa. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, tazawwaju al-abkar, aweni wanawake bikira. Al-abkar jamu ya bikrun. Fa innahunna, hakika wanawake hao, a'adhabu afwahan, ni wanawake ambao a'adhab manake ni wanawake watamu zaidi katika mazungumzo, katika matamshi. Afwahan, katika mazungumzo, kwani wao huwa ni wana maneno matamu zaidi. Wa antaqu arhaman, kadhalika mimba zao hushika kwa urahisi zaidi, kwa haraka, kwa sababu tumbo lake bado halijapata nini, misukosuko yoyote, bado zile hisia na yale mambo mengine bado yako sawa katika nini, tumbo lake, al-arham. Lakini suala la kupata mtoto au kutokupata, hili liko biyadillahi azza wa jalla, leo katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa arda kwa antaqu arhaman, manake ni mwenye kupata mimba rahisi. Wa arda bil yasar, kadhalika wanawake bikra ni wenye kuridhia sana bil yasar, ay bil qalil, kwa kidogo utakachompatia. Umeeleka, ukimpatia kidogo anaridhika. Na hii inakuwa wanasema ni bora zaidi bikra, kwa sababu bikra wewe mwanamume ndio unamtengezea mazingira aishi vipi na wewe, na tabia zake aishi vipi na wewe, yani wewe ndio unatengeneza. Kadhalika hata katika mbio za vijiti, mbio za sakafuni, wewe ndio unamtengezea yale mazingira. Hizi mbio za sakafuni unatakiwa tukimbie hivi, kwa sababu uwanja saizi una tope huo, utakatelea. Sawa, mbio za sakafuni kule, wewe ndio una nini, unamtengezea mazingira kuliko thayyib, kuliko mjane. Mjane tayari pengine enda mbio huyo, ana sakafuni ana nini, kukinyesha mvua mbio tu, sawa, jua kali ina mbio kweli kweli. Sasa wewe ndio mjane kama huyo ambaye akapembezoni mwa bahari achezea mapujo yaliyooza tu na mijodari, na wewe wakauko hata bahari hakuna, wala vidagaa vikavu tu, kisha unatafuta wanawake kama hao, na tayari mazingira yake anatoka huko, na wewe ndio kujiingiza kichwa kichwa, hutomweza, kwa sababu utakapomuoa yeye mjane, yeye kuna mazingira fulani ameshazoea kule, na yeye sasa ataka kuanza nini? Kuanza mazingira mapya, inakuwa ni tabu sana. Lakini hii si kwa mara zote, lakini al-aghlab, mara nyingi, na iko nawadir, mara chache inatokezea timu nyingine mjane inakuwa ni aula, ni bora zaidi, kama atakavyoelezea Sheikh. Hadithi imepokea Imam At-Tabarani na iko katika Sahih al-Jami. Wa qala alayhi salatu wassalam, na akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam ni Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu, kwa Jabir ibn Abdullah alisema, ni Jabir kumwambia Jabir, Mtume sallallahu alayhi wasallam ibn Abdullah radhiyallahu anhu akamwambia, halan, kwa nini bikran usioe bikira? Na kuna story ndefu ataelezea hiyo hadithi kwa urefu huko mbele. Kwa nini usioe bikira? Laibu ukamchezea yeye, wewe ukamchezea bikira huyo, watu laibuka, na yeye akakuchezea wewe. Kwa nini usingeoa bikira? Kwa nini ukaoa mjane? Kwa sababu alimwambia nimeoa mjane. Sawa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari, na alikuwa akipenda katika safari kubakia, yani kuwa na mtu katika safari. Sasa siku hiyo alikuwa na safari, yuko pamoja na Jabir. Akaambia kuwa ameoa, sawa, lakini ameoa athayib, mjane. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa nini akamwambia kwa nini usingeoa bikira? Hadithi amepokea al-Imam al-Bukhari. Wa fil hadithaini, na katika hadithi hizi mbili, hathun, kuna mahimizo ala nikahi al-abkar, kuna mahimizo juu ya swala zima la kuoa wanawake bikira. Walakin, lakini anasema Shekhi, qad yaridu amrun, tengeneza kuja jambo, amri, jambo yaj'alu min al-afdal, li jambo likalifanya ni bora zaidi, zawaji thayyib, ikawa ni bora zaidi kuoa mjane. Timu nyingine kuna jambo fulani linaweza kutokea, ni tari, jambo likajitokeza, ikawa ni bora zaidi kuoa mjane kuliko bikra. Anasema timu nyingine inakuwa hivyo.
Kama fi hadithi Jabir ibn Abdullah, kama ilivyokuja katika hadithi ya Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu, annahu, kwa hakika yeye huyo Jabir ibn Abdullah, hiyo hadithi hiyo anairejea tena, tazawaja imra'atan thayyiban, alioa mwanamke mjane. Faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema yeye kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu, akamwambia halan jariyatan, kwa nini usingeoa jaria? Maana yake bikra, mwanamke kigori. Tulaibuha, ukamchezea. Pia katika riwaya ukachekeshana na yeye akakuchekesha. Watulaibuka, na yeye akakuchezea wewe. Faqala Jabir, akasema Jabir radhiyallahu anhu, inna abi, hakika ya baba yangu, halaka ai mata, alifariki. Hakika baba yangu mzazi alifariki. Wataraka banat, na akaacha watoto wa kike. Kwa hiyo ina maana nini? Ni illa tena qawi au illatun qawiyatun, ni sababu yenye nguvu sana. Baba yangu alifariki akaacha watoto wa kike, na katika riwaya zimekuja 9 banati, aliacha watoto 9 wa kike, au 7 banati, au aliacha watoto 7 kike, na alifariki katika vita vya Uhud mzee Abdullah. Na akamwambia Jabir, wewe ndugu zako wasimamie, waangalie, huenda mimi tusikutane tena, waangalie ndugu zako. Mabanati 9, pia katika riwaya mabanati 7. Wa inni, na hakika yangu mimi, anaambia Jabir Mtume sallallahu alaihi wasallam, karihtu, nimechukia, an ajiahunna, yani kuja na mfano, bimithlihinna, mfano kama wao. Manake sipendi wao ni wale hawajaolewa, na mimi nikaja na mfano kama wao, nikaoa mwari kama wao, sikupenda hilo, kwa sikupendelea. Bimithlihinna, kuoa mfano kama wao. Fatazawwajtu imra'atan, nikapendelea kuoa mwanamke ambaye taqumu alaihinna, atawasimamia mabanati hawa mjane, watuslihuhunna, na atawatengezea mazingira yao, na ataweka katika maisha yaliyo bora, kwa sababu bikra itakuwa hajaweza. Na hii si vizuri, wewe na watoto wingi, ikiwa ni ndugu zako au ni wako, pengine ulipata katika mke mwingine, kisha unamuoa bikra, unakwenda kuwapa wale watoto, inakuwa ni uzito sana. Ili mradi labda akubalie mwenyewe. Uzazi wa mpango. Kwa uzazi wa mpango ulikuwa katika enzi za nani? Maswahaba. Uzazi wa mpango huu wa Kipemba ambao watu siku hizi wanaopiga vita. Uzazi wa mpango unajua? Wa Kipemba. Mmoja anyonya, mmoja utumboni, mmoja yubegani. Kamfungua kanga huko. Uzazi wa mpango, pacha za nje zinaitwa. Kuanzia enzi za maswahaba huko. Watoto 9 si kidogo. Sasa wewe una uzazi wa mpango wa Kipemba, pengine una watoto 12 kwa mama mmoja, natokezea, si ndivyo? Basi tafuta ambaye ni mjane, kwa sababu yule ameshazoea kuishi maisha yale ya kulea. Imeeleweka? Na hii dunia ina mambo ya ajabu sana, bado hujatembea. Ukitembea utazidi kuona maajabu. Kuna mzee mmoja wa Kihadharamauti kwa Yaman aliulizwa, alitembelewa na baadhi ya wanafunzi kwa kusoma Al-Jamiatul Islamia Madina, Madina University. Akaambiwa, we mzee, hebu tutajie maajabu, kwa sababu umri wako unaona ushakuwa mkubwa sana. Hebu tutajie maajabu ambayo umeyaona katika maisha yako kuanzia utotoni mpaka hapo ulipofika. Uliona maajabu gani wewe katika maisha yako? Na hii ni vizuri kwa wazee ili wakupe zile hikma. Akasema, katika maajabu niliyoyaona mimi bwana, nilioa kisha nikazaa watoto 10, kisha mke wangu akafariki. Alipofariki ikawa nataka kuoa mwanamke mwingine. Wale wanangu wakanambia, ah, baba hapana, usioe, sababu sisi tuko wingi, tuko 10, kutulea sisi kisha uje na mwanamke mwingine, riski yenyewe ndio hivyo, hatari. Lakini wale watoto walikuwa nia yao wazifikiria zile nini, mali za baba yao. Akija hapa mwanamke yule atakuja kurithi, ushafahamu? Anasema huyo mzee, Kisha katika maajabu niliyoona, Allah wale wote akawachukua wale wanangu wote wakafariki. Na wao walidhania mimi nitafariki mwanzo, wote wakafariki, nikabakia mie. Nikaoa mwanamke mwingine nikapata tena 10 watoto. Uone kwa hii dunia ina mambo mingi sana. Tembea ujifunze. Sawa, hicho ni kisa niona tuingize kidogo tuchangamshe. Kwa hiyo nikaoa mwanamke huyo ili asimamie. Faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, barakallahu fika, Allah akubariki wewe. Kwa hiyo maana yake nini? Hii ni yani tiqrar an-nabii sallallahu alaihi wasallam, yani kukubali kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamkubali akamwambia basi sawa, si vibaya, Allah akubariki. Hadithi imepokea Imam Bukhari. Wa kullu azwaji an-nabii sallallahu alaihi wasallam au alayhi salatu wasallam, na wake wa kullu azwaji an-nabii, na wake wote wa Mtume sallallahu alaihi wasallam tayyibat, ilikuwa ni wajane wote, sawa, na si vibaya, maada Aisha, isipokuwa mama Aisha radhiyallahu anha peke yake, yeye ndio ilikuwa ni bikrun, ndio bikra, lakini wote waliobaki ilikuwa wajane. Na hata mke wake wa mwanzo mama Khadija binti Khuwailid ilikuwa ni thayyib, alimuoa aliyekuwa ni mjane. Wazawaj, na ndoa, min bikrin, kuoa bikra, afdalu, ni bora zaidi, illa isipokuwa idha tazawaja thayyiban, mtu atakapooa mjane, liannaha, kwa sababu ya mjane huyo, tuilu aitaman, atawalea, tuilu nini? Kulea, atawasimamia, aitaman, mayatima, si vibaya, kama ufanya Jabir ibn Abdullah. Waliyaquma bitarbiyatihim, na asimamie kuwalea kwao. Kwa yeye huyo mtu ameoa huyo mjane ili kwa ajili wasaidiane yule mjane katika kuwalea kwao, wa kifaratihim, na maana moja, kuwalea kwao na kuwahudumikia kwao, maana moja. Au lijabri khatirin, au kwa ajili ya kuzuia. Jabr ni ile kuunga, kwa ajili ya kuunga khatiri imraatin, jambo ambalo limempata mwanamke, mata zaujuha, amefariki mume wake, au talaqaha zawjuha, au mume wake amemtaliki, amempa talaka. Sawa, kwa si vibaya ikawa yule mwanamke aliyemuoa aje amlelee watoto wake, au mke wake amefariki, mume wake afwan, amefariki mume wake, aenda kujipenyeza, wasema vijana. Wana vijana wa siku hizi wakamwambia nataka niongeze mke wa pili, lakini mke wa pili nitaka mwenye nyumba yake. Sawa, ndio wengine wakauliza basi tafuta koa, kwa sababu koa ndio mwenye nyumba yake, usihangaike. Umefahamu? Na wako watu kama hao wazee kuja katika mji kama huo, ikawa wanafanya research, hapa nani mwenye nyumba yake hapa, alifiliwa hapa. Anakuja na ramani, yani kama mzungu, anatafuta mwanamke ambaye atakafiliwa ana nyumba yake, apate kujipenyeza naye. Sawa. Sasa sababu kama hizi anasema ameachwa na mume wake au amefariki, au arada ifafaha, au akataka kumhifadhi kutokana na machafu, haona huyu nikimwacha kama sikumuoa mimi ataingia katika maasi. Wasatra alaiha, au anataka kumsitiri, kumpa sitara, basi itakuwa si vibaya. Au idha kana sababu, au itakapokuwa sababu huwa dinu thayyibi, ni ile dini ya yule mjane, alqawi, ni yenye nguvu ile dini yake. Yule mjane ana dini, dini yake tena ni qawi, ameshikamana na dini tena madhubuti. Warajaa alintifai biha, na akatarajia anufaike kupitia mwanamke huyo. Wakad yakunu sababu, na mengine inaweza kuwa kwa hakika sababu talaba musaharati aqwami salihin, kutaka musaharati, yani ukwe, anataka ukwe aqwami salihin, ya watu wema. Mimi nataka nioe pale mpate ule ukwe tu, japo ni kinyanya ni kijibibi kidogo, na kisha nizidi miaka, mimi na miaka pengine 30, yeye ana miaka 40, acha nijipenyeze hivyo hivyo mpate pengine ni watu wema, ni maulama wenye ilmu, na mimi nataka nipate katika kuingia katika ule ukwe wao wa wema. Au lahum jaa, Au wana jaha, jaha ni utukufu, wana jaha, wana utukufu. Yantafi'u bihi, mtu atanufaika nayo kwa utukufu huo, fi umuri dunia, katika mambo ya kidunia, wal akhirah, na mambo ya kiakhira. Nimeshaingia pale, ndo basi tena sisimami popote na gari langu bovu, gari yenyewe halina bima la halina road license, lakini nikishajipenyeza pale kwa mkuu yule, mbona nitapigiwa saluti, nitatoa kishoka. Atoa kishoka, lakini gari latoka moshi huko, likisimama mpaka ite watu lije lisukumwe, lakini naye anajidai kwa sababu ameingia katika watu ambao wana utukufu, au katika jambo jingine la kiakhira. Basi ndio mambo yako kama hivyo. Jambo la nne, mwanamke huchaguliwa au ya kuzingatia katika kuchagua mke, antakuna mutaallimatan, awe huyo mwanamke ni mwenye kujifunza, mwanamke ni mwenye ilmu, mwenye kujifunza, amealimika, wa aqila, na mwenye akili, ni mwerevu, wa dhata nasabi, na mwenye nasabu mzuri. Na hapa nasabu mzuri haikusudi manake mwenye pesa, la, ile nasabu yake ni watu qaumun salihun, ni watu wema, si watu pengine wana tabia mbaya, wanasifikana na nini? Ulevi, wanasifikana na nini? Kuvuta bangi, wanasifikana na wizi, utapeli na mambo kama hayo. Sawa. Ukipatikana na jambo lolote pengine unataka kusuluhishana na mke wako, uenda kwa bankwe wako, Allah tunusuru na Allah aongoze wengine, bankwe naye anachupa, mwasemaje, mkufanya nini hapa? Jinga nyinyi, toka. Sawa. Sasa inakuwa ni mtihani. Hakuna sulhu. Kumalizia leo insha Allah taala. Kwa hiyo ndio hivyo, usioe mwanamke ambaye nasabu yake ni mbaya, yakitokea majanga hujui yapeleke wapi. Pengine mzee kupeleka majanga na ana panga lake pale, alifanya hivyo kwa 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 kwa, kuna nini huko? Ona hapa nipeleke. Mzee ninakuja tu, nataka angalau shina maili ya muhogo. Haya ngoa. Nadhani kuna mambo mengine wewe mwenyewe waogopa. Sasa usioe hapo, imefahamika. Oa watu ambao mambo yakiwatatiza mkirudi watakaa shura na watayamaliza. Jambo la tano, khamisa, na kumalizia leo darasa yetu insha Allah, mwanamke katika ikhtiyar, kuchagua mwanamke, chagua khamisa, jambo la tano, antakuna waludan, awe ni mwenye kuzaa sana, azae kama inawezekana kila mwaka alete insha Allah. Alia huyo mgongoni, huyu anyonyeshwa, huyu kwenye kitanda, ushafahamu hivyo. Simpe nafasi mwanamke. Kisha baadaye utakuja ijua faida yake huko mbele, utakuja pumzika sana. Wanasema Waswahili, machumi ni asubuhi, sio jioni hajahesabu. Sasa wewe unakuja jioni hakuna hesabu, ndio waanza kutafuta watoto, utakuja kuhangaika. Baada ya kulea watoto sasa unalea wajukuu, unafuatana naye, ni mjukuu wako huyo, mwanangu huyu, wangapi? Wa pili, wa pili, sawa. Nini wewe? Wajua wazazi wa mpango nini? Lishaingizwa fikra za kimagharibi, lishaoshwa. Hapana, zaa sana. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amehimiza, haithu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wakati aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, tazawwaju alwaduda, oweni wanawake wenye mapenzi sana. Alwaluda, wenye kuzaa mno, wenye kuzaa sana. Na hadithi hii ina kisa. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema hivi, kuna sahaba Ma'qil ibn Yasar alimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mimi ya Rasulullah, inni asabtu, mimi nimepata mwanamke na nimeshamuoa, nataka kumuoa, lakini mwanamke huyo akamwambia dhata hasabin wa jamali, ni mwenye nasabu mzuri na ni mzuri sana. Kwa hiyo ikawa anamsifia Mtume wa sallam, huyo mwanamke ni jamila, ni mzuri, ana nasabu mzuri, lakini wa inna la talid, lakini mwanamke hafanyi nini? Hazai. Sifa zote alizosifia kampambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini illa yake mwanamke huyo hazai. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsikiliza, akamwambia, kisha akamuuliza, je, nioe? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, la tatazawwajha, usimuoe.
Mara ya pili Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia tena usimuoe. Mara ya tatu akamwambia usimuoe. Kisha baadaye Mtume sallallahu alaihi wasallam waona asema sana, ndio akasema hadithi hii, tazawwaju alwaduda, akamwambia hivyo, oweni wanawake wenye mapenzi. Ai tuhibbu zawjaha, mwanamke anayempenda mume wake mahabbatan shadidatan, mapenzi sana. Akighibu wiki alia mwanamke, siku tatu mume wake hayupo, ana majonzi, ana huzuni. Lakini baba siku tatu au wiki hupo, mwanamke ndo afurahi, achukua ubwebwe asajifunga, mume wangu hayupo, mume wangu hayupo, kuna nini huko jamani, leo kuna sherehe? Ah, mume hayupo tu, hakuna sherehe yoyote. Ah, mume hayupo. Ah, baba hapo huna mke, una mashaka, sawa. Lakini ukiondoka kwenye nyumba mwanamke, visimu, vimeseji, mpaka watamani, sijui kije namba nikibloki kidogo tayari temote unakerwa, raha mustarehe. Lakini baba mfaki hayupo, simu lazima sasa huulizwe. Ah, ni mtihani kwa kweli. Kwa hiyo akasema wewe ni wanawake wenye mapenzi. Kadhalika akamwambia alwaluda, wenye kuzaa sana. Kivipi utajuaje kama azaa sana? Wanasema shurahul hadith, akiwemo shekhi hapa ataelezea kwa kuangalia mama yake, bibi yake, halo wengine wanasema, au mama mdogo. Waangalie wewe ndio wa mwanamke waambiwa bibie alizaa kitoto kimoja tu huko tena, huyo mmoja mpaka waliitana watu mji mzima ndo akapata mtoto mmoja. Sasa naenda jitia hapo hapo. Ah, usende. Unaenda familia waambiwa bibi yake huyu alizaa 15. Sawa, na 10 wengine walizaa baharini. Ah, yes, hapo safi. Sawa? Kwa jumla 25. Ah, na mimi angalau acha nijikaze mpate japo nusu yake 15. Kaoe. Lakini unatafuta watu, mmoja yuko Oman hivyo, mmoja yuko Uingereza, wawili. Ah. Ndo akasema yapokea hadithi hii Abu Daudi wa ghairuhu, Sahihul Jami. Wa yu'rafu dhalik, na jambo hilo linajulikana kama hawa wanazaa sana, min ummi zawja, kutoka katika yule mama wa yule mke ambaye mamkwe ana watoto wangapi, waangalia. Wa khalatiha, na wale mama zake wadogo, Wapemba wanaita mahalo zake, wa akhwatiha, madada zake wana watoto wangapi, wa qaribatiha, kadhalika na jamaa zake wa karibu. Unaangalia wamezaa watu wangapi, wamezaa watu wangapi. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akahimiza jambo hilo, na hii hadithi akasema fa inni, nimesahau kuisoma, fa inni mukathirun bikum, hakika yangu mimi ni mukathir. Maana yake nini? Maana yake ai mufakhirun, nitajifakharisha bikum, kwenu nyinyi. Na hadithi inaendelea ikasema al anbiya yawm al qiyama, nitajifaharisha kwa manabii wengine siku ya kiyama, kwa umati wangu ni mkubwa zaidi kuliko manabii wengine. Pia katika riwaya imekuja fa inni mukathirun bikum al umama, hakika yangu mimi nitajifakhirisha kwa umma nyingine, kuwa mimi watoto, yani mimi jamii yangu, kaumu yangu, umati wangu ni wingi kuliko nyumati nyingine. Imefahamika? Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akahimiza hilo. Na mtu pengine uweze ukaoa ukaangalia ukasema hawa pengine wanazaa sana, na ukaoa asizae pia akawatasa. Yote ni mipango ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Au ukaoa ukapata watoto wachache, yote ni mipango ya Mungu. Allah ndiye amekupangia, lakini asli watakiwa ufanye nini? Utafute mwanamke mwenye kuzaa sana. Imeeleweka? Lakini wanawake wa sasa wakizaa watoto wawili watatu tu waambue kashakula kijiti. Kashakula kijiti? Si atakufa, hafi huyo, ati azoea mimba, kashakula kijiti. Au ala madonge, piga mashindano, na yote haya wanasema yanatia maradhi, isipokuwa kuna dharura muhimu. Mwanamke huyu akizaa sana huenda akapoteza maisha, tumbo lake limeshuka, vitu kama hivyo wanachuoni wanaruhusu, wanasema haina shida, haina shida. Kwa ala kulli hali tutafikia hapo. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Subhanakallahumma wa bihamdika.